بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sira tuendelea kuzungumzia Ghazwatu Hunayn, vita ambavyo vilitokea katika mwaka wa 8 baada ya Hijra. Tulifikia mpaka kuzungumzia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walipofika katika bonde la Hunayn na mavamizi waliyofanya kabila la Hawazin pamoja na wale waliokuwa pamoja na wao chini ya komanda wao Malik ibn Auf, sababu waliwatangulia Waislamu Hunayn wakajificha katika majabali ya Hunayn. Walipoingia tu Mtume sallam na masahaba wake wakaanza kuonyeshea kwa mishale, ikatokea rabsha katika safu ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kiasi cha kuwa wengine wakageuka na kuanza kukimbia kwa namna walivyokuwa wakiteremshiwa mishale mfano wa mvua. Akabakia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Faruq, Abu Sufyan ibn al-Harith ambaye ni ibn ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio alikuwa ameshika lijam, kamba ya nyumbu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ammi yake Abbas na wengineo. Tulitaja kuwa walikuwa takriban watu 80, takriban watu 80 mpaka 100 ndio waliobakia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya mavamizi ya washirikina wakiwa chini ya uongozi wa Malik ibn Auf dhidi ya Waislamu, wajaatuhum as-siham min kulli makan, mishale ikawa yaja kutoka katika kila sehemu. Wasarat al-ibl yarkabu ba'daha ba'dha, ngamia wakawa wapandiana, farasi wamegeuka wakimbia. Inhazama ba'd almuslimin wala yadruna aina yadhhabun, baadhi ya Waislamu wakageuka hawajielewi kule wanakoelekea. Na hii atakatufahamu sababu na chanzo cha haya yote ni kuwa baadhi yao walikuwa na hili kosa la ujub, kuwa hawawezi kushindwa kwa sababu ya wingi wao. Na hii ni kwa hikma ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuondoa katika nyoyo zao kuwa idadi yao ndiyo inaowasaidia kushinda, bali wajue kuwa ushindi wao watoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo maadamu hili lishapatikana pale, Allah subhanahu wa ta'ala akawaonyesha kuwa nusra ni mimi ndiye ninayewapa. Kwa hivyo hili jambo wakawa washaliona wao kwa hili tukio lililotokea katika vita vya Hunayn. Wabaqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yafir wa man ma'ahu, Mtume sallama akabakia, hakugeuka yeye wala wale waliokuwa pamoja na yeye. Takriban watu 100 walikuwa pamoja na Mtume sallam hawakugeuka. Walan yafir alayhi salatu wassalam, na hili jambo haliwezekani Mtume sallam kugeuka. Fahuwa ashja'u nnas, Mtume sallam hakuna mfano wake katika ushujaa, mpaka masahaba wakisema vita vilikuwa vikichacha tukijikinga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa shujaa alayhi salatu wassalam. Watu wageuka, Mtume sallam ndiyo yuwasonga mbele kwenda kwa washirikina. Wa huwa yahjumu ala almushrikin wa yaqul ana an-nabiyyu la kadhib ana ibn Abd al-Muttalib. Akawa yukariri huu beti, ana an-nabiyyu la kadhib ana ibn Abd al-Muttalib alayhi salatu wassalam, kama ilivyothubutu katika Bukhari na Muslim. Na Abu Sufyan ibn al-Harith ambaye ni ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshika kamba za nyumbu wa Mtume sallam, na Al-Abbas amemzuia pia yule nyumbu ili asisongee mbele haraka, akampeleka Mtume sallam kwa maadui. Na bado Mtume sallam asema ana an-nabiyyu la kadhib ana ibn Abd al-Muttalib. Ushujaa huu wallahi hakuna anayeweza kuwa nao isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu sema kana wallahi idha ihmarra al-ba's, ay ishtadda, vita vilikuwa vikizidi, nattaqi bihi, tulikuwa tukikaa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ash-shujaa minna man yuhadhihi, mashujaa masahaba wote walikuwa mashujaa, lakini yule aliye na ushujaa wa ziada ni yule ambaye yuweza kukaa safu moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake ile safu wanaokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna wanaoweza kukaa pale isipokuwa wale waliopita mipaka katika ushujaa, mashujaa kikweli. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lil-Abbas, katika hali kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-Abbas, nadi al-muhajirin wal-ansar, nadi ashab as-samura, niitie muhajirin na ansar, niitie ashab as-samura, ay alladhina bay'u an-nabi sallallahu alayhi wasallam bai'at al-aqaba 'inda ash-shajara, kwa ni mti wa samura, wale waliompa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam bai'at al-aqaba, ambao ni ansar, niitie. فقام العباس ينادي يا أصحاب السمرة. العباس akaanza kuita wale watu waliotoa bai'a katika Aqaba kuwa watasimama na Mtume, ya lal ansar, akawaita ansar. Kisha katika ansar akasema ya lal Khazraj, akawakusudia haswa kuwataja kabila la Khazraj. Kwa nini alitaja kabila la Khazraj bidhabt? Wasema watu wa sira, nada al-Khazraj duna ghairihim liannahum kanu suburan fil harbi, walikuwa ni watu wana subra katika vita. Ni rabsha tu imetokea kidogo, lakini ni watu wakiitwa basi ni watu waweza kukakamaa katika vile vita mpaka ukashangaa. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hasayat, Mtume sallam akachukua changarawe chini, warama biha fi wujuhi al-kuffar, kisha akaanza kutupa kwenye nyuso za makafiri. Thumma qal inhazamu wa rabbi Muhammad, washashindwa hawa na apa kwa Mola mlezi wa Muhammad, kwisha. Fama huwa illa an ramahum, alipowatupia tu ule mchanga Mtume sallam zile changarawe, kwisha. Fakana amruhum mudbiran, jambo lao likawa lishakwisha. Al-Abbas radiyallahu anhu ammi Nabi sallam asema fawallahi lakaanna atfatahum hina sami'u sawti atfat al-baqar ala auladiha. Ansar na Muhajirun waliposikia sauti yangu ni kama mfano wa ng'ombe mama ambaye amerudi mbio kumsaidia mwanawe.
Yaquluna ya labbaik ya labbaik, wamuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa mmoja wao apanda juu ya ngamia wake amgeuza kumregesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuleta nusra. Fakana alba'iru idha lam yutawi'hu, ikiwa yule ngamia atakataa kugeuka, fayanzilu anil ba'ir, ashuka mmoja wao kutoka yule ngamia, beba dir'a yake, yati ila nabii sallallahu alaihi wasallam, aja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa wale 10 ambao walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza alikuwa Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Faruq, Ali ibn Abi Talib, Al-Abbas, Al-Fadl ibn Abbas, Rabi'ah ibn al-Harith, wa Abu Sufyan ibn al-Harith, Usama ibn Zaid ibn Mas'ud, Ayman ibn Ummi Ayman akhu Usama li ummihi. وهذا هو الوحيد الذي قتل من هؤلاء العشرة. Na huyu Ayman ibn Ummi Ayman yeye peke yake ndiye aliuawa katika hawa 10. Falamma rajaa ashabu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, waliporejea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa sasa wako karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tajalada al-fariqan mujalada shadida, vita vikawa vikali sana. Wanadhara Rasul sallama ila al-harbi, Mtume sallama akatizama vile vita vilivyochacha, waqala hadha hina hamiya al-watis, sasa ndiyo vita vimeanza, vimekuwa moto sasa. Mtume sallama akaamrisha itangazwe, man qatala qatilan falahu salabuhu, yoyote atakayemuua kile kilichokuwa katika mwili wake ni chake. Bimaana ile dir'a, upanga wake, nini, kila alichokuwa nacho ni chako. Qala Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, kharajna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na katika Bukhari na Muslim, kharajna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam 'ama Hunayn, falamma iltaqayna kanat lilmuslimina jawla. Kwa hiyo wakatoka pamoja na Mtume sallam wakakumbana na wale washirikina. Mwanzo ikawa hivi, kisha ikageuka ikawa Waislamu ndio wageukia wale. Mwanzo walirudi nyuma, kisha wakageuka. Faraaitu rajulan min almushrikina qad ala rajulan min almuslimin, nikamuona bwana mmoja, naonyesha alikuwa jibwana kubwa hili liko juu ya mmoja katika ndugu zetu Waislamu. Fadarabtuhu min waraihi ala habli atiqihi bisayf. Habl alatiq ni sehemu baina ya bega na shingo hapa katikati. Sema nikampiga kwa upanga katika sehemu ile. Faqata'tu ad-dir'a, ile dir'a alikuwa ameivaa nikaikata hapa. Wa aqbala alayya fadhammani dhammatan wajadtu minha riha al-maut, yule bwana akanigeukia akanikamata akanikamua kweli kweli mpaka nikasikia harufu ya mauti, yani kuonyesha lilikuwa jidude kubwa. Thumma adrakahu almaut fa arsalani, kisha kwa kile kile nilichomfanya ikawa ni sababu ya mauti yake, akaniwacha, shakufa sasa. Hivyo lilikuwa ni jamaa dhakhm kabir adhim, tena shujaa jari, jikafiri, lakini lilikuwa kubwa kweli kweli. Sema nikaenda kwa Umar, Waislamu wale waliokimbia, nikamwambia Umar, ma balu nnas, jamaa wana nini? Qala amru Allah azza wa jalla, hii ni amri ya Allah azza wa jalla, lakini jamaa warudi. Thumma raja'u ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam ba'da an nadahum al-Abbas. Mwanzo walikuwa wamekimbia, kisha wakarudi walipoitwa na al-Abbas. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن انتصر من المعركة وقال من قتل قتيلا له عليه بينة فله سلبه. Yule aliyeua yule aliyemuua ana ushahidi, aje nitampa kila alichokuwa nacho, kama ni dir'a upanga atakuwa ni wake. Faqultu man yashhadu li, Abu Qatada akasema nani atanishuhudilia? La ahad, hakuna mtu. Akasema watu kimya. Fajalastu, nikakaa. Mtume salama akarejelea tena, Man qatala qatilan lahu alayhi bayina falahu salabuhu. Qala thumma qala sallama mithluhu, akasema mara ya tatu tena Mtume sallama mithlahu, maneno kama hayo. Faqultu man yashhadu li, thumma jalastu, jamani nani atanishuhudia? Kisha nikakaa. Faqala an-nabi sallama ma laka ya Aba Qatada, Qatada al-Ansari, kuna nini wewe? Fa akhbartu, nikampa zile habari. Faqala rajulun, bwana mmoja akasema, kumbe alikuwa amechukua yeye. Sadaqa wa salabuhu indi, ni kweli amesema kweli, yeye ndo alimuua, lakini mimi ndo nimechukua. Fa ardhihi anni ya Rasulullah, mridhishe aniwachie. Faqala Abu Bakar la wallah, idhan la ya'midu ila asadin min usdi Allah ta'ala yuqatilu 'ani Allah wa rasulihi wa yu'tika salabahu. Simba huyu amepigana mpaka amemaliza vile alivyofanya na yote, kisha wewe waje tu ubebe uchukue kitu chake, na yeye ndio alifanya kazi yote. Faqala an-nabi sallama sadaqa fa'atihi, anasema kweli, mpe mwenyewe, mpe. Faqala Abu Qatada fa'akhadtuhu, nikaichukua ile. Fabta'tu fihi makhrafan fi Bani Salima, hivyo akaiuza ile, akapata miti, miche ile miti, kenda akauza akanunua miche badala yake kwa kabila la Bani Salima. Fa innahu la awwalu malin ta'athaltuhu fil Islam, ndiyo mali ya kwanza ambayo niliikusanya katika Uislamu. Kuanzia hapo ndio nikaanza kufanya shughuli zangu. Kwa hiyo niliyoipata katika vita vya Hunayn. Intahat alma'rakatu wantasara almuslimuna fi nihayatiha, vita vikaisha na walillahi alhamdu wal minna, Waislamu wakashinda katika vita hivi mwisho. Wakana ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahum sayantasirun, yale aliyosema Mtume sallama kuwa watashinda katika vile vita yakawa. Waharaba aktharu Thaqif ila Taif, wengi katika kabila Thaqif wakakimbia Taif, na kwao ni Taif. وبعضهم ذهب إلى مكان يقال له نخلة، وطائفة إلى مكان يقال له أوطاس، wengine wakaenda sehemu yaitwa Nakhla, wengine wakaenda Autas. فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم طائفة إلى أوطاس يقودهم أبو عامر الأشعري، عمياك أبو موسى الأشعري رضي الله عنهم وأرضاهم. Mtume sallam akamtuma huyu bwana na kikosi cha jeshi aende Autas. قال أبو موسى الأشعري رضي الله عنه لما فرغ النبي صلى الله عليه وسلم من حنين بعث أبا عامر على جيش إلى أوطاس. Mtume sallam alipomaliza vita vya Hunain akamtuma Aba Amir na jeshi kwenda Autas. فقتل دريد ابن الصمة وهزم الله أصحابه. Akamua Duraid ibn Simma, nafikiri mumkumbuka huyu mzee. Huyu ni yule mtu mzima ambaye aliwanasihi wasibebe watoto wao na wake zao na mali zao. Akawa yeye ndo amekwenda kikosi hiki upande ule na washirikina, akauawa na wakashindwa. Allah akawashinda yeye na wenzake. Angalia adabu, Abu Musa al-Ash'ari anasema wahazama Allahu ashabahu, Allah akawashinda wenzake huyu. Waba'athani ma'a Abi Amir, akanituma na mimi na Abi Amir. Waramahu Jashmiyu bisahm faathbatahu fi rukbatihi, akapigwa kwa mshale kwenye goti lake Aba Amir al-Ash'ari. Faqultu ya ammu man ramak? Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, ewe am, ni nani aliyekupiga na huo mshale? Na vita viendelea. Faashara ilayhi waqala dhaka qatili alladhi ramani, yule ndiye aliyeniua, aliyenitupia ule mshale. Yani yuhisi kuwa sasa hivi mauti yatamjia. Qala Abu Musa faqasadtu lahu falahiqtuhu, nikamkusudia yule bwana ili nilipize kisasi, nikampata. Falamma raani walla, aliponiona yule bwana akageuza. Kiswahili cha kwetu sema akapiga unyoya, kama vile kuku upiga unyoya vile, akakimbia yule bwana. Fattaba'tuhu, nikawa namfuata mbio nyuma. Faja'altu aqulu lahu ala tastahi, huna haya wewe?
Ala tathbut, mwanamume mzima wanikimbia? Simama kama kweli wewe, sio? Simama, si ati wewe uliza mimi, haa, simama kama ni kweli wewe, mbona wakimbia? Mwajua hawa jamaa wa kwetu, uliza mtaani, mimi mkali, mimi mkali wapi? Aende akaulize mtaani nini apate faida gani? Huwa hana kitu huyo mtu. Kimwona mtu uliza, mtu ansimama yuko mbele yako, uliza, nenda ukaulize alafu nrudi. Tunaona watu wa mitaani hivi wakizungumza wakitishana. Hapa hakuna vitisho vya mtaani. Hawa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huoni haya wewe wanikimbia, huwezi kusimama kama mwanamume? Yule bwana aliposikia maneno hayo fakafa, akasimama. Mimi huyu anifananisha kama si mwanamume. Na hivi ndivyo inavyokwenda. Fakhtalafna darbatayn bisayfi faqataltuhu. Maskini akaingia kwenye mtego akasimama kweli, na yeye hajui amsimamia nani. Piga upanga akamkata kichwa akammaliza. Thumma qultu li Abi Amir qatala Allahu sahibaka. Angalia adabu ya masahaba. Allah ashamuua yule bwana aliyekupiga kwa mshale. Qala fanzi' hadha as-sahm, utoe huo mshale katika mguu wako. Fanaza'tuhu, yani ammi yake ambaye utoe, asema nikautoa. Fanazala minhu alma, katoka ile maji ya mguu, magoti, damu ikawa yamwagika. Faqala ya ibn akhi aqri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam assalam, ewe kijana wa ndugu yangu, nenda kampe Mtume sallama salamu, mimi sifiki huko, nitakufia hapa. Waqul lahu yastaghfiru li, na umwambie aniombee maghfira. Thumma istakhlafani Abu Amir ala an-nas, kisha Abu Amir akamwambia Abu Musa, wewe sasa ndiyo kiongozi wa hili jeshi, mimi kwisha wakati wangu. Faraja'tu wa dakhaltu ala an-nabi sallama fi baitihi, sema nikarudi nikaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa huwa ala saririn, yuko juu ya kitanda. Kitanda chenyewe ni kitanda cha ndifu zile za katikati ya mtende, shina la mtende zile. Wa alayhi firashun qad athara as-sarir bi dhahrihi wa janbihi, anatandiko Mtume sallam limumwathiri katika mbavu zake alayhi salatu wassalam na maungo yake. Subhanallah, Mtume sallam pamoja na uchache wa dunia aliyokuwa nayo, lakini tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoleta nusra kupitia kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kumaanisha kuwa kutawala katika hii dunia sio kuwa mpaka uwe tajiri, uwe na maendeleo makubwa na hadhara kubwa, la, ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar kwenda mbele katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotawala al-khulafa ar-rashidun. Hii ndio ilikuwa hali yao. Qala fa akhbartuhu bi khabarina wa khabari Abi Amir, nikampa habari ya jeshi letu na Abi Amir vile alivyouawa. Wa qultu lahu ma qala Abu Amir, kisha nikampa salamu zake kutoka nani? Abu Amir kabla hajafariki. Fadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bima'in fatawadda, Mtume sallam akaitisha maji mwanzo akatawadha. Thumma rafa'a yadayhi, kisha akanyanyua mikono yake, faqal Allahumma ighfir li Ubaid Abi Amir, akamwombea Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, kama vile alivyomuomba kuwa nenda kwa Mtume sallam mwambie aniombee maghfira. Qul lahu yastaghfiru li. Waraaitu bayadha ibtayhi ay balagha fi raf'i yadayhi, asema akanyanyua sana mpaka nikaona weupe wa chini ya mikono ya Mtume sallam. Thumma qala Allahumma ij'alhu yawma alqiyamati fawqa kathirin min khalqika min an-nas, ya Rabbi mjalie Aba Amir siku ya kiyama awe juu kuliko wengi katika viumbe wako uliowaumba. Abu Musa aliposikia maneno ni haya na dua ni hii, faqala Abu Musa wali fastaghfir ya Rasulullah, na mimi pia niombee maghfira ya Rasulullah.
Faqala Allahumma ighfir li Abdullah ibn Qais dhanbahu. Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais, ewe Allah msamehe Abdullah ibn Qais madhambi yake, waadkhilhu yawm al-qiyamati mudkhalan karima. Akamwombea Allah subhanahu wa ta'ala, si hapa duniani tu na kesho akhira aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, mtoto wake akamwambia, ihdahuma li Abi Amir wal ukhra li Abi Musa. Ile moja ilikuwa ni dua Abi Amir na nyingine ni Abi Musa, ay dua alladhi daa bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii haya ni katika matukio yaliyotokea katika vita vya Hunain. Kinachofuata ni jam'ul ghanaim wa hisar at-Taif, kukusanya ghanima zilizopatikana Hunain, na tutakuja kuona kuwa ni ghanima kubwa sana, haijatokea mfano wake katika vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwenda kuwazunguka Thaqif ndani ya Taif biidhnillah taala. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.